Fanya. Ndipo tunaona Naamani akageuza, akajishusha, akaamua kuvua ule ukuu wa majeshi, akaamua kuweka ukuu wa majeshi pembeni, akaamua kuweka pesa zake pembeni, akaamua kushuka. Na ndipo tunapoona kwamba aliposhuka akatii agizo la nabii Elisha, akaenda kufanya kujichovya kwenye maji kama kwenye mto Yordani kama alivyoandaliwa. Ndipo tunaona anatakasika. Bwana asifiwe sana. Anatakasika na tunasikia ngozi yake inageuka inakuwa kama ya mtoto mchanga. Ndipo anasema hakika nimetambua hakuna Mungu mwingine duniani mote isipokuwa Israeli. Haleluya, haleluya. Na wewe hapo uko leo, inawezekana unajiangalia cheo chako, biashara zako unazofanya. Leo unaweza ukatamkiwa jambo lolote hapa, usilifuatilie kwa sababu unajiangalia ulivyo, unasema huyu ni nani, jinsi alivyo huyu, kweli anaweza kuniambia jambo likatendeka kwangu? Kwa hiyo hicho kiburi ndio kitakachokufanya upige matime wiki nzima mahali hapa usiweze kupokea. Na kwa sababu hii ndio maana sasa hivi mnapigwa na mitume na manabii, kwa sababu watu wanajua mnahitaji kitu. Ndio maana mnaenda, anajua kabisa huyu anahitaji hiki, unaenda kubebeshwa mizigo ya maji, unaenda kubebeshwa mizigo ya mafuta, unaenda kubebeshwa mizigo ya chumvi, kwa sababu anajua mnahitaji hayo. Kwa sababu ukitamkiwa tu huwezi kuamini, unataka uone kitu. Elisha alimwambia, mimi sitaki hata kukuona, nenda kajichovye kwenye maji. Lakini sasa hivi mnataka mpewe vitu, ndio maana mmegeuzwa kwa mtaji. Ndio maana mmegeuzwa kwa mtaji. Ndio maana mmegeuzwa kwa mtaji, kwa sababu nataka mpewe kitu. Nataka mpewe kitu ndio muamini kama umeombewa. Mtalishwa sana matakataka, lakini mtabaki kama mlivyo. Mtalishwa sana matakataka, lakini mtabaki kama mlivyo. Msipoamini, msipotoa viburi katika vichwa vyenu kusikia neno la Mungu kwamba Yesu pekee anaponya, mtateseka sana, kwa sababu mnajiangalia, mnataka kupokea vitu badala kupokea neno la Yesu. Mtalishwa sana matakataka, mtabeba sana mizigo. Wakati niko Mwenge nilikuwa naonea watu huruma. Watu wanakimbizana na mamizigo. Wakati niko Kawe pale, nilikuwa naona bwana, yani mpaka unaona huruma. Mtu anabuguzana na vitoto na mamizigo ya maji kichwani namna. Jamani, jamani. Yesu tangu lini kahamia kwenye maji? Lini Yesu alihamia kwenye maji? Yesu lini alihamia kwenye chumvi? Yesu siku gani alihamia kwenye mafuta? Siku gani Yesu alihamia kwenye chumvi? Hata yule aliyemkuta miaka amekaa pale miaka 38 anasubiri maji yaliyotibuliwa na malaika ili aweze kupona, alimwambia nyanyuka uende. Hakuhitaji maji, alihitaji neno pekee. Kwa nini wewe unataka upokee kitu ndio utaamini kama utapona? Kwa nini? Toa kiburi chako. Ondoa kiburi. Ondoa kiburi. Na kiburi chako utakapokiondoa leo, kila neno litakalotamkwa mahali hapa unaenda kupokea kwa jina la Yesu. Kila jambo litakalotamkiwa mahali hapa unaenda kupokea kwa jina la Yesu. Jiandae kupokea. Jiandae kupokea. Na muda huu naenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemwandaa jioni ya leo kutulisha chakula, na si mwingine Mama Mchungaji wa Betania. Haleluya! Mama Mchungaji wa Betania leo ndo atatulisha neno. Karibu mama. Haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. Ni neema tu jamani, ni neema kusimama madhabahuni, na hiyo neema itakufikia na wewe. Haleluya! Ninawapenda sana. Naona muda walionipatia ni mfupi sana, haunitoshi. Baba amenipa muda mfupi, wakati anajua mimi kufundisha kwangu, yani ninafundisha mstari baada ya mstari, kusema mtu aelewe, ajue neno na siende kutafuta mafuta na chumvi. Haleluya. Kwa hiyo sijui kama tutaenda kama jinsi Roho wa Bwana atakavyotuongoza. Haleluya. Mnaniruhusu jamani? Na nikianza kufundisha sitaki kuona mtu akishuka zile ngazi anaondoka. Haleluya. Kwa sababu ninajua kuna kitu Bwana ameandaa kwa sababu yako leo. Leo Bwana ameandaa kwa sababu yako. Leo utakutana na Yesu. Leo utakutana na majibu yako. Leo utajua ni wapi ulipotelea. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Acha niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni mfalme, wewe ni Mungu ambaye unaweza. Mimi siwezi bila wewe Jehova. Ninaposimama mbele zako mfalme wa amani, ninakuomba unitumie kama chombo chako tu. Mimi nifungue mdomo, wewe unene na watoto wako Bwana. Wapatie kile kilicho chema kwao Bwana. Nisiseme kama jinsi akili zangu zinanituma, bali niongozwe na Roho wako Jehova. Asante mfalme, kwa sababu yeyote atakayepokea neno hili atapata mabadiliko ndani ya maisha yake. Asante Yesu kwa sababu nayasikia haya na unaenda kuyatenda. Ni katika jina la Yesu naomba nikishukuru. Amen. Basi tunaenda moja kwa moja, twende tusome neno la Mungu. Nafurahi kwa sababu ni mara ya kwanza ambapo naenda kuhubiri nikiwa mbele ya baba yangu wa kiroho. Haleluya! Ni mara ya kwanza anaenda kuniona mimi nikisimama na kuhubiri. Nilipotoka Burundi aliniambia wewe ni chombo na wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini sikuona njia iko wapi. Ila Bwana akitaka kukunyanyua na kukuweka mahali, anatenda kwa wakati wake ambao anaona unapendeza. Haleluya. Mimi si kitu kusimama mbele zenu. Nyinyi ni wa thamani sana machoni mwa Bwana. Kusimama mbele zenu si kwamba mimi ni mzuri, si kwamba nilitenda mema sana, si kwamba kule nyuma sikupitia mambo fulani fulani, lakini ni neema tu Bwana ameniweka juu yangu. Kuna watu ambao wanajua neno, kuna watu ambao wanajua kuhubiri, lakini leo Bwana alitaka nisimame kwa sababu kuna kitu anataka kupitisha ndani mwangu ili wewe uweze kupokea. Haleluya. Ninapenda kuongea neno hili nikisema, neno linapokuja linakuja kwa sababu ya ile mioyo ambayo Bwana ameandaa kuwepo siku hiyo. Neno linapokuja haliji kwa sababu ya wale mataifa walioko kule nje, bali linakuja kwa sababu yako wewe uliopo. Amen. Na wewe ukiandaa moyo wako utapokea usiku wa leo. Twende tusome kitabu cha Yohana sura ya 11. Tuanzie mstari wa kwanza. Tutafika mstari wa 10, tutastop, alafu tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Mbele ya kusoma niwaambie hiki. Mimi si Mtanzania. Haleluya. Kwa hiyo lugha ninayotumia Kiswahili si ya kwangu. Pale ambapo utasikia Kiswahili kinasumbua, jua hii sio lugha yake, lakini ninaomba Roho Mtakatifu aniwezeshe na wewe uweze kupokea. Karibu msomaji.
Biblia inasema Yohana sura ya 11 mstari wa kwanza. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Martha na Mariamu dada yake.
Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu. Basi akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake.
Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.